Karibu Tuzo Online.
Kwa mujibu wa dini wanasema kulipa kisasi ni haki, eh? Nadhani nitoe pongezi kwa idara ya habari ya Yanga. Wamejitahidi kutengeneza mchezo huu kuwa mkubwa kwa maana ya kutengeneza slogan usiku wa kisasi. So nampongeza Ally Kamwe na timu yake, wakaifanya mechi isiwe ya kawaida kwa wananchi, kwamba tunahitaji kushinda dhidi ya Ihefu ambao walitupa majonzi makubwa sana. Nakumbuka Novemba 29 Highland Estate Mbarali pale, watu walisahau midoli ile wanaobeba kutoka Dar es Salaam. Tafuta, unafika Chalinze, mdoli uko wapi? Haupo. Aya, tushaacha kule. Walichanganyikiwa wananchi, walikereka. Ni beat and run, michezo 49 ikamalizika na wakafungwa na Ihefu. Unajua sio muda mrefu, ni mwezi mmoja na siku 19. Wamekutana tena leo na Yanga wakawa wanahitaji mechi kwamba wanataka walipize kisasi tena kwa magoli mengi. Maji nimekuwa ni goli 1-0. Mechi ilikuwa ni ngumu sana na Ihefu wamecheza vizuri kweli kweli katika mchezo wa leo, na nadhani watu wengi wanaweza kusema leo Ihefu walikuwa wazuri. No, ukiangalia kwenye makaratasi Ihefu ni miongoni mwa timu zenye wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Mfano Obrey Chola Chirwa anamuogopa mchezaji gani Yanga? Anaweza kubato mtu yeyote, kashacheza Yanga tena kwa mafanikio. Mtu kama Neva Tigere kashacheza Azam, kashacheza against Yanga, Simba najua. Watu kama kina Mahunde ashacheza dhidi ya timu zote kubwa, sio? Kwa hiyo wachezaji wale namna mtu kama Wadada, mchezaji wa kimataifa kashashindana kwenye timu ya taifa ya Uganda kwenye namba 2 na kawa yeye ndo anacheza, sio? Kwa hiyo wachezaji wa kiwango hiki wanapocheza na timu kama Yanga kwanza wana enjoy. Ndio maana ukiangalia mpira walikuwa wanaanzia nyuma kwa goalkeeper, wanacheza, wanagonga pasi, wanawapa Yanga tabu, na ilikuwa ni ngumu kuwafungua mpaka goalkeeper alivyofanya makosa, na Mayele ametumia uzoefu wake, yule ni mtu mzuri kwenye kunusa hatari, akamwona kipa ameshaanzisha mpira kwa uko katika field of play, maana yake mpira umeshaanza, akareact kwa haraka, kipa hajaangalia nyuma kuna nana, akaiba mpira, akajaribu ya kwanza, beki akacheza, akastrike ya pili, akascore goli ambalo limewapa point 3. So imekuwa ni mechi nzuri, hongera kwa wananchi kwa kulipa kisasi, ingawa hawajapiga 2-1 kama wao, ila wamelipa kisasi. Kisasi ni kisasi bwana.
Kennedy Musonda, Mudathiri ya haya.
Naam.
Huyu Musonda umempa AK gani mpaka saizi au bado hajapata ya kwake?
Amecheza dakika chache sana shekhe, kwa hiyo tumpe muda kwanza.
Bado hajapata eh? Mudathiri haya ulivyotazama maingizo mapya haya.
Mudathiri Yahya Abbas kwangu mimi amecheza vizuri mno, kama yupo siku zote Young Africans, au vipi bwana? Na ilikuwa inafurahisha kumuona wanavocheza na Sure Boy, Mido Bamia, Kisituli, Babu Kaju. Wale wamecheza wote Azam FC, so wanajuana vizuri, kila mtu anajua huyu akienda hapa niende wapi. Kwa hiyo partnership yao na Sure Boy imeonyesha kwa kiwango gani ni wachezaji wa daraja kubwa. So nampa hongera Mudathiri, amekop kwenye timu kwa haraka, ni kama yupo siku zote na amekichafua dakika 90 zote zote joke kwa timu kama ya Yanga, na amecheza vizuri pale ambapo ilitakiwa kubato na mpinzani amefanya, kuna mipira ameiwini pale ambapo ilitakiwa acheze foul kwa faida ya timu amefanya hivyo, alipotakiwa kupiga pasi twende mbele amefanya. Yani amecheza vizuri sana na Sure Boy, so ni pongezi kwake. Kennedy Musonda, atmosphere ilibadilika baada ya kunyanyuliwa. Tuliona watu walivyoshangilia kwamba we need Kennedy Musonda. Ni mchezaji mzuri ambaye alikotoka Zambia kwenye top flight ya Zambia magoli 11, sio? Magoli mengi na ndo alikuwa top scorer. Unampongeza kwa alichokifanya Zambia. Amekuja katika ligi nyingine ya Tanzania, anahitaji kuonesha ubora kama aliokuwa nao Zambia. Unajua yani usajili ni kama, yani ni kamari, sio kama ni kamari, it's gambling. Anaweza kawa top scorer Zambia akaja hapa ka flop. Tumeshaona wachezaji wengi wakubwa walikuja wakiwa ni mastaa kwao. Mtu kama Juma Balinya alijiunga na Yanga kutoka Uganda akiwa top scorer, sio? Mtu kama Lodima Vuga alijiunga na Simba akiwa top scorer katika ligi ya Burundi kama nakumbuka vizuri. Lakini akaja hapa mambo yakawa ni magumu sana. Lakini kuna watu wanatoka huko wanafunga magoli na akija Bongo ayafunga. Mfano rahisi ni Fiston Kalala Mayele. Akitoka Kongo alikuwa anamimina kamba kama mwenda wazimu hivi, anafunga kweli kweli, yani yule anajua kufunga. Kaja Bongo msimu wa kwanza kamimina goli 16, sio? Kamaliza goli moja nyuma ya top scorer George Mpole. Msimu huu mechi ya 20 ana magoli 15, amebaki goli moja kuifikia rekodi yake.
kabla hajaivunja. Kwa hiyo mimi naamini Kennedy Musonda ana muda wa kuonesha quality yake, na kwa namna alivyocheza dakika chache aliingia katikati ya wawili, beka akaondosha mpira katika eneo la hatari, ikawa ni kona, akascrew mpira akapiga on target moja, goalkeeper akaiona, lakini free kick akapiga nje. Zile ndo nafasi nzuri ambazo alijaribu kuzipata, lakini mikimbio yake, namna anavyocheza uwanjani, so far hakuna mtu anabisha kwamba ana quality kubwa. Uliza swali Bwana Alhaji Zuberi.
Mpenja, Mpenja
Haya, uliza swali.
umemshuhudia Kennedy Musonda, na tunajua wewe ni moja kati ya watu ambao ni ma specialist kwa kuwapa majina wachezaji ama kuwapa AKA. Kwa jinsi ulivyomshumaka, sisi tulikuwa tunaangalia live hapa uwanja wa Taifa.
Ndio.
Jina gani ambalo umempa Kennedy Musonda ambao AKA?
Ili umpe mtu jina kuna vitu vingi vya kuzingatia. Kwanza ni lazima ujiridhishe na ubora wa mtu.
Tuambie.
Sasa kuna wachezaji unaweza ukawapa wakati wa usajili, kuna watu wakiingia katikati unaangalia, angalia siku ya kwanza ya pili anavyocheza, unachanganya kichwa kupata kwa jina. Kwa hiyo alivyocheza pale, nina mtihani mzito, kuna kitu nimekirudisha kwenye kabati kwa sababu sijakiona.
Ulikuwa kitoa.
Kuna kitu nilikuwa nahitaji nione atakachokifanya, then ni confirm uwanjani anacheza hivyo, kwa sababu jina halitoki tu. Nikikupa ndivyo anavyocheza. Sasa unaweza ukampa mtu goal machine akawa afungi, simeelewa. Kwa hiyo tusubiri mechi ya pili ya tatu, naweza nikaja na kitu tafurahi.
Baraka, kulingana na status ya wachezaji wengi ambao wanatoka Zambia wamekuwa wakifanya vizuri kwenye ligi yetu. Chama, Mugalu, inawezekana kwa Kennedy Musonda tunaweza tukashuhudia ule ule mwendelezo kwa jinsi tulivyomtazama kwenye mguu wake wa kwanza.
Yule ni striker mzee, kwanza ni mchezaji mzuri sana. Unajua Zambia wengi wakija Bongo hawashindi sana. Zambia na Tanzania hakuna utofauti mkubwa sana, kuanzia miundombinu, viwanja vinavyochezewa, tunafanana vitu vingi sana, hata culture. Unajua wale wanaokaa mfano mkoa wa Mbeya, maeneo ya Tunduma kule, unaenda unakaa kwa sio, unaenda zako kule na Konde, unakula maisha, unarudi nini, yaani tunaingiliana vitu vingi na utamaduni unafanana. Kwa hiyo Zambia wengi wamekuwa wakifanya vizuri wakija Tanzania. Moses Phiri amekuja amekopa vizuri na mazingira, Chama the same, alitoka kwao akiwa mchezaji bora sana. Phiri ametoka kuwa mchezaji bora kwao, au vipi bwana eh? Amekuja Musonda mchezaji mshambuliaji bora kutoka kwao. So I hope katika soka la Tanzania anaweza akazalisha kitu kingine kizuri, kwa sababu tunahitaji hawa wachezaji wa kigeni wakija Tanzania waongeze kitu ambacho wazao wanajifunza. Kwa hiyo mimi imani yangu Kennedy anaweza kufanya kitu kizuri na watu kaenjoy kuona kipaji kutoka Zambia. Au bwana eh? Kwa hiyo tusubiri na kuona mechi ya pili ya tatu ata produce nini, lakini so far alikotoka kila mtu anakubali kwamba ni mshambuliaji mzuri. Sasa huku Tanzania jambo lingine, akifanikiwa itakuwa jambo zuri kwa Yanga na kwake pia. Na mimi natamani kumuona akifanikiwa ili tuendelee kuenjoy ligi yenye wachezaji bora ambao wanafanana viwango. Huku Simba anapiga mtu, huku Yanga na watu, Azam na watu. Ikikutana hiyo siku unaweka popcorn, unaweka juice, una enjoy ball kwamba hii ni NBC Premier League, ligi namba 9 kwa ubora barani Afrika. Au bwana?